Mahuna, umeshafanya makosa na makosa uliyoyafanya huenda kakugharimu damu. Mahuna, huyu msukule tayari ameshakufa, kitu ambacho ni kinyume na maagizo niliyokupatia. Unaufahamu utaratibu wetu. Endapo ukikosea masharti mara tatu, inatakiwa ulipie damu. Kuna kitu kimoja kilichobakia ambacho natakiwa kufanya kuanzia sasa. Endapo ukifeli, itakugharimu kitu kikubwa sana kuhusu ndugu zako. Huu mwili inatakiwa usiku wa leo utoe humu ndani, na uhakikishe wakati unautoa huu mwili ndani uwe usiku kuanzia saa 9 kabla ya saa 11 alfajiri uwe umeshauzika. Nadhani unafahamu pori la kuzika huu mwili. Fanya hivyo haraka sana.
Sawa mkuu, mimi nimekuelewa, nitazingatia, lakini pia nitahitaji uniongezee nguvu zilizo kubwa sana. Ule msitu ni hatari sana.
Yaani hapa lazima nimpigie mama simu nimwambie uchafu wote wa kaka Mahuna, kwamba kaka Mahuna ni Freemason. Mtandao unasumbua. Halo mama, nilitaka kukuambia kuwa kaka Mahuna ni mtu mzuri sana na yuko vizuri sana. Halo? Halo?
Mahuna, usisahau nilichokuagiza.
Mkuu, kuna jambo kubwa nataka unisaidie juu ya huyu mdogo wangu ambaye naishi naye kwenye hii nyumba yangu. Ana Bible. Ndiyo maana unaiona nyumba yote inawaka moto. Na kama ilivyo ada, sisi Freemasoni ni maji na moto kugusa Biblia. Nimeshindwa kumpokonya ile Biblia.
Mahuna ana uwezo mkubwa sana dhidi yetu, lakini kuna kitu unatakiwa kufanya. Inatakiwa umuue. Ukishafanya hivyo, utakuwa umeweza kutatua tatizo lako. Na pia hakikisha unamuua kwa njia ya kawaida, maana ukimuua kwa njia tuliyoizoea hautakuwa umefanya kitu. Hakikisha unafanya hivyo leo.
Pia usisahau kuuzika ule mwili wa huyu dada. Kwaheri.
Yeah. Yeah. Oh na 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 na. Yeah. Majuto ni mjukuu, leo naelewa haya nayopitia, huwezi elewa. Bora zamani, zamani nilikuwa na amani tena na furaha isiyo na karaha. Laiti ningeweza kurudisha muda, nirudie zamani, maisha ya zamani, leo nayatamani. Ile furaha na amani ya moyo nilokuwa nayo leo haipo tena. Free my soul, free my soul, free my soul, najuta kuingia. Free my soul.
Hapana, siwezi nikamuua kwa kutumia mikono yangu. Ngoja nichukue bastola. Nini maana ya pesa? Nini maana ya pesa? Ndugu zangu wote nimemaliza. Ona, nilianza na baba, wadogo zangu wote wawili wamekufa. Pesa kitu gani?
Haina haja ya kuumia Mahuna.
Kwa sababu kitu ulichokifanya ilikubidi ufanye hivyo, la si hivyo ungehatarisha maisha yako. Usiumie sana, kwa sababu hata mimi nimeshafanya kafara nyingi sana. Nimeshamtoa kaka yangu, nilimtoa baba yangu, lakini hata wiki iliyopita wewe mwenyewe ulishuhudia nilimtoa mama yangu mzazi. Nikupe hongera kwa ujasiri uliokuwa nao, lakini usisahau jambo nililokuambia awali. Hakikisha dada yako unamzika usiku wa leo. Wakati unamtoa, hata wakati unamfikisha katika lile pori, asikuone mtu yoyote. Zingatia hayo Mahuna. Kwaheri.
Pesa haramu, umwagaji wa damu bila huruma. Ndugu wote nimemaliza, nimebaki kamkiwa. Japo maisha ya thamani, gari la thamani, jumba la thamani, ila amani sina. Ninaumia, nani wa kunisaidia? Nani wa kunihurumia? Masharti yamenizidia. Freemason, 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 najuta kuingia. Freemason, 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 najuta kuingia. Usoni ni furaha, usoni ni furaha, tabasamu feki, moyoni majeraha, sina furaha. Kila siku matukio, maisha ya vilio na kusaga meno, inauma sana kuliko ya jana. Bora kidogo kilicho cha halali kuliko kikubwa chenye maumivu. Tujifunze kuridhika na maisha tulonayo. Tamaa sio mchongo, imenitoa roho. Nimeuza nafsi yangu kwa tamaa za dunia. Ona leo najutia, kwa uchungu ninalia. Najutia, nani nimlilie? Nani anihurumie? Ni nani?